Wengi tutakuwa tunakumbuka kwamba kwenye tarehe ya 13 ya mwezi Disemba mwaka wa 2020 tulitangaza rasmi kuanza kwa mchakato wetu wa uchaguzi wa kujaza nafasi ambayo Mheshimiwa Mwenyekiti ameieleza, ambao matarajio yetu uchaguzi huo utafanyika tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2021. Katika kipindi cha kilichotangazwa na kamati cha kuchukua fomu na kurejesha, jumla ya fomu zilizochukuliwa zilikuwa ni fomu 11. Na katika kurejeshwa, fomu zilizorejeshwa zilirejeshwa fomu 7. Fomu zilizorejeshwa zilikuwa moja ya Mzee Hassan Dalali, Mheshimiwa Rashid Abdalla Shangazi mbunge, tatu mbunge. Tulikuwa tuna fomu ya Mr. Mohamed Soloka, tulikuwa tuna fomu kutoka kwa Mheshimiwa Biton Mwakisu, na pia tulikuwa tuna fomu kutoka kwa Mheshimiwa Murtaza Mangungu mbunge mstaafu. Hatua iliyofuata katika ngazi ya kamati yetu ilikuwa ni kuzifanyia upembuzi fomu, nyaraka na pia kufanya mahojiano na wagombea wote. Na katika kipindi hicho majina ambayo yaliweza kupita kupenya kutokana na kanuni za uchaguzi yalikuwa ni majina matano. Majina hayo yaliyoweza kupenya yalikuwa ni mosi, Mheshimiwa Rashid Abdalla Shangazi mbunge, Mheshimiwa Murtaza Mangungu mbunge mstaafu, Mheshimiwa Juma Nkamia mbunge mstaafu, Wakili Hamis Omar Tika na Mheshimiwa Biton Mwakisu. Na kutokana na kanuni, vigezo, majina mawili hayakuweza kufanikiwa kupita. Majina hayo yalikuwa ni ya Mzee Hassan Dalali pamoja na Mzee Mohamed Soloka. Baada ya hapo tulikwenda na mchakato mwingine ambao nitaomba mjumbe mwenzangu Bwana Richard Mwarwiba atuvushe nini kilifuata.
Katika step zote ambazo tulianza nazo awali na kutangaza majina ambayo yaliweza kupita na yale ambayo hayakuweza kupita kulingana na vigezo ambavyo vipo kulingana na kanuni za uchaguzi, pia kwa kufuata katiba ya Simba. Nafikiri sasa ilifika wakati ambapo kamati kulingana na utaratibu huo huo, kulikuwa kuna kipindi ambacho kamati ilifungua muda wa mapingamizi kwa mujibu wa ratiba ambazo pia tumejiwekea. Katika mapingamizi hayo wagombea wanne waliwekewa mapingamizi isipokuwa mgombea mmoja tu ambaye ni Mheshimiwa Murtaza Mangungu, mbunge mstaafu. Hata hivyo, wakati tukiendelea kusikiliza mapingamizi hayo, mgombea mmoja ambaye ni Mheshimiwa Biton Mwakisu, Anthony Mwakisu, yeye kwa sababu zake binafsi aliiandikia barua kamati na kuweza kujitoa katika kugombea nafasi hiyo. Na alikuja hata hivyo wagombea wote watatu baada ya kusikiliza, baada ya kukaa nao wagombea wote watatu katika mapingamizi yao ambayo yaliletwa, tulijaribu kuwasikiliza na kuona nini ambacho kimeletwa juu yao, lakini pia nao wao Kwa hoja na ushahidi katika hatua hiyo ya mapingamizi dhidi ya mwanachama mmoja tu. Mapingamizi yao yaliletwa na mwanachama mmoja kwa watu hao wote. Kwa hiyo waliweza kupita mapingamizi yao yote kwa ushahidi na hoja, na baada ya kuwasikiliza wote. Na watu ambao waliweza kupita, wagombea ambao waliweza kupita kushinda mapingamizi hayo ni Mheshimiwa Juma Nkamia, mbunge mstaafu, wakili Hamis Omar Tika, alafu pia Mheshimiwa Rashidi Abdalla Shangazi, mbunge. Hao wote baada ya kupita waliungana na mgombea ambaye hakuwahi kupingwa na kufanya idadi ya walio tayari kutangazwa kuwa watano. Wagombea watano, sio wanne, watano. Baada
Murtaza, nimsahau Murtaza.
wagombea wanne, sawa, kwa sababu kuna mmoja ambaye tayari alishakuwa amejitoa, sawa. Kwa hiyo wagombea wanne ambao walikuwa wako tayari kwa ajili ya kuendelea na kinyang'anyiro hicho. Baada ya hapo, kamati kikanuni tuliitisha kikao. Kikao kiliitishwa na wenzetu wa TFF ambao ni wa kamati ya uchaguzi, ambao wao ndo wanasimamia hizi kamati zingine kutoka sehemu nyingine. Na kikao ambacho kilikuwa Jumatatu ya wiki hii, baada ya majadiliano ya kina ya kikanuni kuhusu mchakato mzima mpaka tulipofikia, baada ya kikao hicho, kamati ilikubaliana na tukapitisha wagombea wanne kwa ajili ya kutangazwa na pia kuanza rasmi kampeni baada ya hii press conference ambayo sasa ndo tunaifanya. Na kwa sababu kiutaratibu mwenyekiti ndo ambaye ana mamlaka ya kutangaza majina hayo na kuweza kusema kuanzisha pia kampeni rasmi, naomba nimkaribishe tena mwenyekiti ili aweze kutumalizia wakati huu na kututangazia majina ya watu ambao wamepita kwa ajili ya hatua ya mwisho. Asante.
Kama wajumbe walivyowapitisha kwenye hatua mbalimbali za mchakato mzima, kama nilivyokuwa nimeeleza, wagombea wanne sema ndio ambao walikuwa wamepitishwa na kamati kwenda kutangaza press conference siku ya press conference ambayo ni leo, ndipo tungewatangaza au wanne kampeni zianze kampeni. Tukiwa na wagombea hao wanne, wiki hii hii ilipotoka kwa wagombea wawili katika wale wanne ni bunge pamoja na Hamisi Omari Tika wakiomba kujiengua mchakato huu kwamba hawataki sehemu kuwa sehemu baada ya kwa kuwa swala la ndoa kwenye uchaguzi kwa aspirant kunaruhusiwa, kamati iliheshimu uamuzi wao na iliwapa taarifa ya kukubalika kwa maombi yao ya wao kujiondoa. Hivyo waliojiondoa kwa minajili hiyo, napenda kurudia na nisisitize, ni Mheshimiwa Rashid Shangazi mbunge na ndugu Omari Tika, kwa sababu ambazo wao wenyewe walieleza kamati na kama wazuri wanao uwezo wa kuieleza jamii na wanahabari kwamba ni vitu gani hasa viliwasukuma kiukweli mpaka wakafikia hatua hiyo. Hivyo basi Kwa heshima kubwa, baada ya kamati kuwapa picha ya yaliyojiri tokea mwanzo wa kutangazwa kwa uchaguzi huu mpaka leo, inamtangaza ndugu Juma Nkamia, mbunge mstaafu, pamoja na ndugu Murtaza Mangungu, naye pia mbunge mstaafu, kuwa ndio wagombea rasmi waliofanikiwa kisheria na kikanuni na waliopitishwa na kamati hii kugombea nafasi ya mwenyekiti katika uchaguzi mdogo wa kuziba pengo lililoachwa wazi na aliyekuwa mwenyekiti wa Simba ndugu Swedi Mkwabi ambaye alijiuzuru. Baada ya kuwatamka wawili hao, Juma Nkamia na Murtaza Mangungu, kama ndio wagombea rasmi mwenyekiti, ni rai yangu kwa wanachama wa Simba popote walipo, kwani ndio ridhaa yao katika sanduku la kura ya tarehe 7 ya mwezi wa pili mwaka 2021, mmoja kati yao atakuwa mwenyekiti wa Simba akiwakilisha wanachama katika ya Simba. Ni wito wangu pia kwa wagombea wamepita, ndugu Juma Nkamia na Murtaza Mangungu, na warudia majina yao warejea, ya kwamba na waasa wakafanye kampeni ya kistaarabu wakizingatia sheria, wakizingatia kanuni za uchaguzi tunazozitumia, katiba ya Simba na mazoea ya Simba yanayokubalika kwa maslahi mapana ya Simba. Kamati yangu itafuatilia kwa karibu yoyote ya wagombea hawa, iwapo kama atakiuka kanuni hizi, kamati haitasita kumchukulia hatua kwa mujibu wa kanuni zilizokuwepo. Na kwa minajili hiyo ndio maana kamati imepanga siku ya kesho kukaa na wagombea ili kuwakabidhi vitendea kazi na kuwafahamisha do's and don'ts kwa kampeni na uchaguzi murua ambao utakao kwenda kufuatia. Mwisho, nikiwa kama mwenyekiti na kwa niaba ya kamati nzima ya uchaguzi Simba, ni ahadi yangu kwa wanachama, wapenzi na mashabiki wa Simba pamoja na watu wote wenye mapenzi mema na mpira wa Tanzania, tutafanya uchaguzi wenye kiwango cha juu cha uwazi, uchaguzi huru na wa haki. Ni high level ya openness, transparency and free and fair election, na sio vinginevyo. Baada ya kusema, pia natangaza kama mwenyekiti na kwa niaba ya kamati ya kwamba baada ya wawili hao kutangazwa, natangaza kuanza rasmi kwa kampeni katika siku ya kesho kwa siku 21 kabla ya siku chaguzi. Nirudie tena, wanahabari wote mliopo kwa uvumilivu wenu na usikivu. Naahidi kuendelea kuwapa ushirikiano mpaka siku tutakapohitimisha zoezi zima la uchaguzi na hatimaye. Asanteni kwa kunisikiliza, lakini wakati huo huo nirudishie mwezeshaji aliyefungua